Eh bana brother, mambo vipi?
Kama kawaida inakuwaje babu?
Shwari.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Oscar Lampari babu, kapteni wa Dodoma Sports na Nkrumah kutoka maeneo ya Kidongo Arena, ila mimi nawakilisha Uchamwinoni.
Sasa tutazama kamera pale kidogo. Alafu tu relax kwanza. Chama gani kwanza?
Haina shida, haina. Simba Sports Club ubaya ubwela.
Ubaya.
Ubwela.
Umeona shughuli ya leo?
Nimeona shughuli ya wazee haiwezi kesha ishe. Ikifika saa 6 6 wanalala mpaka kuwe na kichupa cha kahawa.
Sawa, dakika 45 za kwanza tumeona Young Africans wamecheza, lakini kwenye low performance. Kipindi cha pili kikosi kingine, kikosi ambacho wanasema ndo pengine matarajio makubwa sana kwa Young Africans. Tuzungumzie mchezo mzima kuelekea tarehe 8. Nyinyi kama Simba Sports Club, Young Africans walikuwa wanajiamini kwa hali ya juu sana kwamba kwa namna yote watawafunga, lakini baada ya game hii ni kama vile upepo umebadilika hivyo, wanasema lolote linaweza likatokea. Nyinyi kwa ambavyo mmewaona Young Africans, mnajiamini kiasi gani kuelekea mchezo wa tarehe 8?
Timu ya Yanga mimi nimeiona kwa sababu nimewahi mapema nije niangalie. Kwanza nilikuja kuangalia Fiesta kwa sababu ilikuwa ni kama Fiesta, tamasha la kawaida tu, tamasha lao la sita ili sita ya 16, kwa hiyo hawezi kutufundisha kitu cha aina yoyote. Wasanii wote walio perform leo walishakuja kwetu, kwa hiyo ni maex wetu. Kulikuwa hakuna kitu cha maana sana. Nikaja nisubirie hiyo Yanga ilikuwa inasifiwa sana kwamba tumecheza na Wajerumani, kumbe Wajerumani walipanga wachezaji wote ambao hawachezagi na usajili mpya. Nikaja nikaangalia vile vile Yanga hii ambayo inasifiwa sana na watu wengi, nikasema ngoja nione kwa sababu waliwafunga Kaizer Chiefs. Nikagundua baada ya kuwafuatilia Kaizer Chiefs wamefungwa siku ile goli 3 sijui 4, lakini ukiangalia kocha ndo ana siku 6, wachezaji wapya, timu ipo imemaliza nafasi ya 10. Kwa hiyo nikagundua kwamba sio Yanga ile inayozungumziwa kivile, ni Yanga ya kawaida tu ambayo ni mbovu kama timu zingine.
Wanakufa ngapi sasa kwa Mkapa?
Kwa Mkapa kwa sababu inategemea kama kitaanza kikosi cha kwanza kile kilichoanza kidogo kina mchanganyiko na wachezaji vijana vijana, tunaweza tukawafunga 3. Lakini kama wataweka hichi cha pili ambacho kina wazee wengi ambao hawezi kuchangamka mpaka wanywe wale kasusu, sidhani kama tutawapiga goli chache. Sana sana tumewapiga 4, tumewapiga 5. Hawana timu she. Amini ninachokwambia mimi. Uje hapa na mimi nitatoa ahadi kwa sababu kipato changu kidogo. Hiyo siku ya tarehe 8 mimi na uhakika wa kumpasua huyo mzee vizuri sana, kwa sababu nimeangalia kabisa ukimtoa yule mlemavu wa mdomo ambaye ni Aziz Ki, hakuna mchezaji mwingine pale Yanga.
Sawa, tumeona nyinyi jana sherehe yenu pia imekuwa kubwa zaidi. Leo pia na wao wamejaza uwanja kwa namna moja ama nyingine. Tarehe 8 sasa natamani kufahamu tarehe 8 hiyo ubaya ubwela. Nataka unipangie kikosi chenu cha tarehe 8.
Kosi yetu sisi golini ataanza kama kawaida kipa wetu mpya Kamara, fullback atacheza Kijili ya kulia, ya kushoto anaweza akacheza Nouma pale, katikati akacheza Inspector. Wewe nadhani unamjua, huwezi kutaja Inspector wa nchi afu kama umjui pale. Namba 5 ataokota Chefonde Malone, 6 atacheza Disconnect, afu atasogea mbele yake kidogo kuna mtu atacheza nani huyu jamaa? Bwana wachezaji wa Simba unajua mpaka uende Cuba ukasome. Majina mengi sana tumesajili toka Ulaya.
Naitwa Oka Jeff.
Okajefa kutoka Rivers kama sikosei atasimama pale. Huku kuanzia katikati huku atachagua wenyewe acheze Razak Chasambi, acheze Barua kwa sababu ni watoto. Na imani kabisa jana leo kwenye tamasha lao hili la siku ya kina mama, siku ya wananchi, tumeona kabisa wanatoa mchezaji, namba ya jezi, jina, position, lakini umri hawataji. Lakini na imani kabisa siku ya tarehe 8 kwa Barua na Razak Chasambi tutajua umri wa huyu nani aliyokuja huyu nani Papi Kocha huyu fullback. Manake mimi sijamuelewa, nikajua Christian Bella. Huyu jamaa huyu wa mafuta makali ya jamaa zetu wa Kongo nani huyu? Boka. Tutajua umri wake, ana umri gani kwa sababu ya spidi ya wale vijana. Kwa sababu kwa jinsi anavyocheza nimemwangalia, nimeangalia midfielder wa Yanga, nimeangalia kipa Djigui Diarra, sio yule tena. Leo mapema tu dakika ya 6 tayari kashatobolewa, nikajua tu hamna kitu. Tutajifungia tu kuku wetu, tutasubiria jioni anarudi tunafunga mlango.
Bwana, haina noma sana brother. Nikushukuru sana kwa time yako.
Asante, asante sana, asante sana.
Bwana brother, mambo vipi?
Freshi.
Shwari.
Baridi.
Unaitwa nani?
Ah, mi naitwa Fabitu K mnyama halisi.
Wewe mshabiki wa timu gani?
Mnyama.
Mnyama.
Ndiyo.
Sawa, pira la leo umeliona. Tarehe 8 unazungumza nini?
Leo ilikuwa fiesta.
Ilikuwa kwa nini Fiesta?
Fiesta. Simuona wasanii walikuwa wanaimba, ilikuwa fiesta leo. Sijui tu ni ya Tigo au ni ya Pepsi sijui. Ili ilikuwa fiesta na kuvalisha pete ya uchumba Aziz Ki.
Sawa, tuzungumzie sasa mchezo wa leo.
Mchezo wa leo.
Kocha Miguel Gamondi ametoa nafasi kwa wachezaji wote katika klabu ya Young Africans kucheza.
Wote wamecheza 22.
Ndio, kikosi cha kwanza umekiona.
Kaminywa, eh?
Kikosi cha kwanza umekiona.
Kile sio kikosi, kile kikosi cha wauni tu. Sasa watu wanakanwa na watu mmemkuta nyumbani afu nampiga goli dakika ya 6. Yaani kile kikosi gani kile? Hamna kikosi pale.
Kwa hiyo kila sio kikosi.
Ah, kila sio kikosi. Labda hawa waliokuja kikosi cha pili ndio wamejitahidi, wamebebwa bebwa kidogo, wamejitahidi. Ehe.
Tarehe 8 kwa Mkapa tena mnakutana Young Africans na Simba.
Kwanza imechelewa hiyo tarehe 8. Kwa mpira niliona jana na waleo, hiyo tarehe 8 imechelewa.
Wanakufa ngapi?
Ah, sijajua ila ninachojua tu atakufa.
Watakufa.
Eh. Siwezi nikatabiri watakufa hizi, ila watakufa.
Haina noma brother, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Haya, asante, asante sana.
Pamoja sana.
Fresh.
Dakika 90 za leo za mtani wenu Young Africans zimekamilika katika dimba la Benjamin Mkapa. Lini kwanza mtazamo wako kwenye mchezo wa leo? Tarehe 8 wanachomoka.
Ya tarehe 8 waangalie sana Yanga kwa sababu kikosi chao kinaonekana kizuri, ila kina mapungufu, kwa sababu unaona kabisa mpira wanaocheza. Kikosi cha kwanza kimecheza, lakini kilikuwa na wachezaji ambao wazoefu, lakini cha sasa hivi angalau kidogo kimeonyesha uhai. Kwa hiyo waangalie, wanaweza wakafungwa tu na Simba.
Sehemu gani ambapo madhaifu ya Young Africans umeona siku hii ya leo?
Siku ya leo madhaifu ya Yanga yapo kwenye forward. Bado mchezo ni ule ule, kukosa magoli ya wazi. Kwa hiyo mchezo ni ule ule tu, kukosa magoli ya wazi.
Wewe kama mshabiki wa Simba, mchezo wa tarehe 8 unaona kabisa mnaenda kuibuka na ushindi.
Nina uhakika na ninachokisema, kwa sababu Yanga kwa mchezo aliocheza huo hana lolote.
Hana?
Hana lolote.
Unatoa wapi ujasiri wa kusema kwamba Young Africans hana lolote?
Nimeshawaona wanavyocheza. Sawa? Nimeshaona wanavyocheza. Hebu angalia mfano kama leo wamebebwa magoli yote wamebebwa. Sawa? Kwanza kadi nyekundu, yule jamaa ametolewa, ametoka na kadi nyekundu ya nini? Kadi nyekundu ya kazi gani?
Ile kadi ni kwa sababu alikuwa na kadi ya kwanza ya njano, lakini pia akarudi uwanjani.
Sio. Haya, basi penalty ya nini? Yani penalty ya nini?
Lakini penalti inaonekana alichezewa
Watu wengi wameangalia huo mpira. Penalty ya nini? Kadi nyekundu ya nini wanajiuliza?
Aya no my brother, mimi nikushukuru sana kwa time yako. Nikushukuru sana kwa time yako.
Nashukuru.
Safi hali.
Nakushikia mwenyewe usijali.
Ah, okay.
Unaitwa nani?
Rashidi Ali Ngwanda, mtoto wa Mashabani Mpogolo, kidongo chekundu.
Kidongo?
Chekundu.
Umeona pila lililopigwa leo?
Hii arena.
Pila umeliona lililopigwa leo?
Bwana mwenzako nimeangalia kabisa.
Wewe chama gani kwanza?
Mimi hapa. Jamani, Yanga hawajafungwa, wamefungwa.
Yanga wameshinda leo.
We. Basi niliangalia mara moja walivyotanguliwa goli moja. Sema sasa nilikuwa nimeondoka nimeenda sehemu moja. Nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini nilichokifuata nimekipata.
Ulichokifuata?
Nimekipata.
Sawa, unaonekana kabisa ni shabiki wa Young Africans. Nataka tuzungumzie kidogo.
Mimi sio mshabiki wa Yanga Africa. Mimi hapa bwana mshabiki wa Simba.
Sawa, wewe kama mshabiki wa Simba, mchezo wa leo umeuona. Kipindi cha kwanza Young Africans wamecheza.
Mchezo nimeuona Simba walicheza jana.
Sasa nashindwa kukuelewa.
Kuhusu maneno yangu au? Bora Fernando.
Sawa, tupatie kwa ufupi mchezo wa leo jinsi ambavyo ulikuwa, tathmini yako.
Tathmini iko hivi. Kweli bwana, hawa wana Yanga wamecheza vizuri. Hatukatai. Sema sasa. Combination iko hivi. Combination ipo hivi katika ushabiki. Tetea ushabiki wako.